Na yeye ni mwanamume, nianze kumhudumia. Nikamwomba tu kaa kusudi hiki kitu nitakizungumza hapa hapa, hata na pasta wetu akiwepo, basi inakuwa ni nzuri zaidi kuliko kuchukuliana namba. Ni kweli kabisa tunapokuwa katika hali kama hizo, hata mimi zimenipata sana. Nilikuwa nikipita labda natokea kazini, nilikuwa nashukia kwenye kituo ambacho ni National Milling. National Milling ni sehemu ambayo makuli wako kwa wingi sana, unaona, na ukijaribu kuwachokoza, ukipita tu anakuita pss, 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 pss. Sasa mimi nilikuwa nakasirika ile hali, nilikuwa mchanga katika wokovu, ile hali ikawa inaniudhi sana sana sana, lakini siwezi kuwajibu kwa sababu ataninyeshea mvua ya mawe ya matusi. Wale watu hawana saa hata kidogo. Kwa hiyo kile kitu kiliendelea kunitesa na kunitesa na kunitesa, yaani na huku nakasirika, uwezo wa kukiondoa katika maisha yangu hakipo. Si kwamba nilikuwa mtakatifu, lakini nilikuwa nakasirika tu, sipendi vile walivyokuwa wananifanyia. Sasa siku moja wakati nimeteremka natokea kazini, nimeshavuka barabara, wanaendelea na kazi yao hiyo hiyo. Nilishtukia, nikamwambia Mungu, ni kwa sababu hawajakuona ndani yangu. Wangekuona wasingenifanyia hivi. Ni mpaka leo sijachezewa na mwanamume, nilikuwa kwenye miaka 20 na kitu. Bwana watoto wawili. Sijachezewa na mwanamume awaye yote mpaka leo. Kuita si kutongozwa, sijui kufanywaje. Mimi sijachezewa kuanzia siku hiyo nilipomwambia Mungu ni kwa sababu hawajakuona ndani yangu. Wangekuona wasingenichezea. Sasa ni kweli kabisa, unaweza ukasema kwamba mtu unatongozwa, ni kweli. Lakini unafikiri Mungu akiwa ndani ya mtu kuna mtu atakutongoza? Tuseme tu ule ukweli, hakuna hata atakaye kutamani. Ukiona mtu anakutamani, ukiona mtu anakutamani, ujue hapana, hapana, kwa sababu Mungu hawezi kutamaniwa, Mungu hawezi kutongozwa, Mungu hawezi kufanyiwa kitu chochote ambacho ni kibaya. Sasa hata Paulo mtume anasema sio mimi naishi bali Kristo ndani yangu. Kwa hiyo tunapokuwa katika kupiga hatua, tunachukua hatua. Unajua tunakuwa imani hata imani na hatua hata hatua. Lakini kama kitu kile kinakuudhi kabisa, kinakuudhi na umeomba kinakushinda, mwambie tu Mungu. Mimi nimekuwa natatuliwa vitu na Mungu katika hali ambayo ni nyepesi mno. Kwa mfano hata katika eneo la kutokusamehe, mimi nilikuwa hata mtu akihubiri kwamba usiposamehe huwezi kusamehewa, sijui vitu gani, nilikuwa nafunga na Biblia nasema kama ni kumsamehe huyu, mimi siwezi kumsamehe, siwezi, niko tayari kwenda motoni, niko tayari. Wakati injili inahubiriwa, mimi ninajibu moyoni.
Sawa.
Kama nilikuwa nimefungulia redio nyumbani kwangu, yule mtangazaji huko redioni ananijua mimi, lakini unakuta somo linalofundishwa ni kusamehe. Najibu, ninajibu, ninajibu, ninajibu. Sasa siku moja tumetoka kwenye ibada. Sasa nikajiuliza, huyu mtu anasema kwamba usiposamehe na wewe huwezi kusamehe. Na mimi siwezi sasa, yani nihubiri yote sio msamaha. Sio kumsamehe mtu. Kwa hiyo sasa tulipotoka nje, nikamuuliza wakati nimetoka kuhubiri na huku namjibu moyoni. Nikamuuliza eti ulisema kwamba mtu asiposamehe hawezi kusamehewa? Akaniambia, mtu asikudanganye dadangu, mtu asikudanganye. Usiposamehe huwezi ukasamehewa kabisa na Mungu. Sasa nilishtukia nimesema neno ambalo halikuwa katika ufahamu wangu. Nikamwambia mimi sio kwamba sitaki, bali siwezi. Lakini kwenye akili nasema mbona hili jambo nilikuwa silijui, haya maneno yametokaje? Kwa hiyo maneno yanatoka katika kinywa, lakini unakuta katika akili hakuna, kwa sababu sikuliwaza lile neno. Akanijibu akaniambia kama huwezi, miaka ile sasa ugonjwa wa kansa ulikuwa hauna tiba. Akanijibu kwamba kama huwezi basi inabidi ufanyiwe maombi kama mgonjwa wa kansa ambayo haina dawa, ili Mungu akuponye kwa nguvu zake mwenyewe. Nikamwambia kwani lazima nifike nyumbani ndio ukaniombee? Tulikuwa wengi sasa tunatoka ibada za nyumba kwa nyumba usiku. Akaniambia hata kwa unaweza ukapiga tu magoti. Nikapiga, kulikuwa na mbigini, nilipiga magoti pale. Unaona, nilipopiga magoti akaniwekea mikono na wengine walikuwepo. Akaniombea hayo maombi. Nilisikia kama bonge la barafu linaingia kuanzia moyoni mpaka kifuani, na kuanzia siku hiyo kila kitu kiliisha. Kila kitu kiliisha. Wewe sema usemavyo.
Sema usemavyo, lakini hapa hakuna nafasi ya hicho kitu kukaa na kuto kusamehe. Sasa niliwahi kumhudumia pia mtu mmoja yuko kambi kuu kule. Alieleza kitu kuhusu jambo fulani, alikuwa anafuatiliwa na mtu. Nikamwambia, unajua wakati mwingine, unajua Mungu ana njia nyingi, sio njia moja. Mungu ana njia nyingi sana. Anaweza akamponya mwingine hivi, lakini vile alivyomponya mwingine ikashindikana kwa mwingine. Kwa hiyo nasema vitu tofauti tofauti, mtu akiweza kuchukua chochote kitamfaa. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia hivi, kuna vitu vingine inabidi kukataa. Neno la Mungu linasema neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukavikatalia. Nina mfano wa kukatalia jambo. Mimi nilikuwa na sali Full Gospel na kuna mwenzetu alifariki, ni mwanamke, nikachaguliwa kusindikiza maiti Kyela. Kwa hiyo nikaenda kule. Sasa nilipotoka huku kwenda pale jeshini hapo Kigamboni, nikawa nimesahau vitu na siku ya usafiri ulikuwa mgumu sana. Kwa hiyo nikasahau mafuta. Nikafikia kwenye nyumba ya kiongozi wangu. Mke wake akaniuliza, umeoga? Kiongozi alikuwa huko kwa kupokea maiti sasa kwenye nyumba ya yule aliyefiwa. Nikamwambia hapana. Akanipa maji nikaoga. Alafu akanipa mafuta. Umechukua mafuta? Nikamwambia sijachukua chochote. Akanipa mafuta. Kumbe yale mafuta aliyonipa ni mafuta ya kukoboa mwili. Unaona? Sasa akaniambia safiri navyo. Nikasafiri navyo, nilipofika nikatoa ripoti kwa kiongozi, nikarudi na hayo mafuta hapa. Sasa kadri nilivyokuwa napaka yale mafuta, na yani nasikia jua likinichoma, kwa sababu mimi sijawahi kutumia hivyo vitu. Kwa hiyo jua linanichoma, ile mionzi inanichoma, nikiingia shamba mionzi inachoma, yani mpaka siku moja mume wangu akaniambia unajikoboa. Nikamwambia kujikoboa, alafu hakuendelea. Kwa sababu najua situmii vile vitu. Sasa nimesha takata tayari. Mimi sijijui. Unaona? Sijijui. Sasa siku moja akaja na mchungaji mmoja. Akashtuka aliponiona, akashtuka, nikamwona kabisa ameshtuka. Sasa nikajiuliza, Nikaenda nikachukua yale mafuta nikaanza kuyasoma.
Anza kwa mzungu.
Niliposoma imeandikwa lightning. Nikajua aha. Nikaisemesha ile chupa. Ni chupa jamani.
Akaisemesha.
Yenye mafuta. Nikaiweka hapo napoweka mafuta yote. Nikaisemesha. Kwa sababu nilijua ile ni roho. Kwa sababu ukisha takatwa nafikiri ni rahisi kuacha kujikoboa. Sio rahisi. Kwa sababu unajua kwamba utakuwa mweusi mara mbili ya vile ulivyokuwa mwanzo. Halafu ndio uje kurudia hali yako ya kawaida. Nikaiweka hapo nikaambia sikutupi wala sikutumbukizi chooni na sikutupi jalalani. Na kuweka hapo, lakini nakutangazia kwamba sikupaki. Sikupaki. Ninasema na chupa. Kwa hiyo nikaiweka hapo kwa sababu kama ningeshindwa lazima ningeenda tu kuyanunua. Sasa ikabidi nipambane. Nikamwambia hata sikupaki. Na kuweka hapo, sikutupi chooni wala sikutupi kwenye jalala. Nikaisemesha na sikuyapaka yale mafuta mpaka ile hali ikaisha, nikawa mweusi, mweusi sana kuliko nilivyokuwa mwanzo. Naona. Kuliko nilivyokuwa mwanzo. Lakini ile hali hatimaye ikaisha. Kwa hiyo vitu vingine kwamba neema ya Mungu inatufundisha kuukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni vya kuvikatalia kwamba hapana, hili hapana. Unalikatalia kabisa kwa sababu ni roho. Ile ni roho tu. Wewe utaona kwamba ni mafuta lakini haikuwa mafuta. Lakini pia kitu kingine nilicho, kwa hiyo ni hivyo nilivyotaka kuzungumza, lakini kitu kingine.